Kwamba umeenda huko umejifungasha na huo uchawi wako wa bei rahisi uje uniroge mimi. Mimi mwenzio siogopi. Sijui unaelewa? Siogopi mimi mwenzio. Na kama mimi ningekuwa muoga, basi pale nilipofika pale nikakuona na hapa unavowanga, ningerudi kule nikajifunika shuka nilale. Nikaona kwamba sikuogopi, hunitishi, na ndio maana nikaja hapa kukuangalia. Yaani hivi huoni shida kwenye nyumba yangu? Umekuwa kigagula, yaani nyumba yangu imegeuka kilinge, mgundi wa wachawi. Kwani vipi ndugu yangu?
Aha. Wewe umezoea kudhulumu mali za watu. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mali za watu hazi.
Makubwa. Naona umekuja full. Umejipanga, yani umetoka huko umejifungasha hatari. Hivi nikuulize kitu. Hivi unahisi mimi nilikuwa nimelala? Yaani umenipumbaza kwamba nilikuwa nimelala fofofo, yani nimezima, kwamba sielewi kilichokuwa kinaendelea. Nisikize nikwambie. Mimi najua kabisa kwamba sikuota. Yaani pale nilikuwa macho. Na nilikuona kila kitu unachokifanya. Yaani umetoka huko kwenu, umejifungasha uchawi wako wa shilingi 200, unakuja kwangu mimi. Mimi uniwezi. Mimi mwenzio natengeneza mwenyewe. Wewe umepewa, mimi natengeneza mwenyewe. Huu mziki ulioingia ni mziki wa vibwengo. Hujui wanakotokea wala wanakotokea. Kwa hiyo unataka kupima maji kwa mguu uzame. Mama mimi huniwezi. Mimi mwenzio siogopi uchawi, siogopi chochote. Sijui unaelewa eh? Sasa endelea.
Sikiliza nikwambie my friend, rafiki yangu Lechu. Wewe ulianza, mimi Dabonge namaliza. Umetoka huko kama chafya. Umekuja hapa unataka nyumba yako. Sasa nataka nikwambie hivi, tutajiona au tutajua na utaijua Junjurai kwamba mimi ni Dabonge au sio Dabonge. Alafu tutajua nyumba yako au ya kwangu. Umesikia? Wewe lukaluka kama maharage yakitulia yameiva. Karibu nyumbani.
Subiri kwanza. Hii vita ni ya mtu mbili. Hakuna mtazamaji wala mgombelezeaji. Kwa hiyo tutaona mimi na wewe nani zaidi. Nani ataishinda vita hii?
Na tulianza mchana, tunaimaliza usiku wa manane.
Sawa, tutaona nani mshindi.
Mzee Simba. Ah, naona na barizi barizi.
Unajua mara moja moja tunapata habari za ulimwenguni kupitia kwenye simu.
Wewe tena. Vipi hali ya hewa unaionaje kwenye hii nyumba?
Salama. Wako vizuri.
Rangi hizi ndo rangi zangu bwana. Maana utasema kule rangi ya brown, huku rangi ya brown, ndo rangi ambazo nazipenda sana. Na nimeona tuje tukae huko kwa sababu hali ya hewa kipindi hichi kule kuna joto sana. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba na nyumba nyingi, utachoka tu wewe. So ngoja niende ile safari niliyokuambia jana, niwahi ili niwahi kurudi.
Haina shida, mimi nipo hapa stoki.
Utamcheki kidogo basi.
Sawa, haina shida. Tony.
Nini tena?
Tony.
Tony.
Tony, Tony. Hebu tulia, tulia, Tony. Nini Tony? Tony, Tony,
Mzee Simba, Mzee Simba. Mbebe tupeleke hospitali, mbebe tupeleke hospitali.
Tony.
Tupeleke hospitali. Tupeleke hospitali.
Nifuate mimi.
Wapi?
Nimekwambia nifuate mimi.
Naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa makini sana. Nimechoka na vituko vyako humu ndani. Nimechoka na visa vyako humu ndani. Unanifanyia mambo mengi sana najua. Yaani sasa hivi umefikia mpaka kuniwangia.
Unahisi kwamba mimi sioni. Mimi mwenzio naona. Alafu najua kila kitu unachokifanya. Sasa naona nimechoka, nimekuvumilia, nimefika mwisho. Alafu kitu kingine sasa, mume wako kanipigia simu. Kaniambia hakutaki. Kakuchoka. Alafu pia kaamua kuondoka, kaamua kuwatelekeza kwa sababu ana uhakika na ushahidi nyumba ni ya kwangu. Kwa hiyo hawezi kurudi tena hapa. Kwa hiyo nilichokuwa naomba, kwa sababu mumeo kaanza kuondoka, mimi nilijua labda mkiungana ndio mtapata nguvu, lakini mumeo nao kaamua kukimbia anavyoniogopa. Kwa hiyo nilikuwa naomba mama, na wewe fungasha vilago vyako, nenda na maisha mengine yaendelee. Niacheni na nyumba yangu. Sijui unaelewa?
Haina shida. Mimi nitafungasha kilichokuwa cha kwangu, nitaondoka. Ila hii nyumba sio yako. Punguza tamaa. Umenielewa eh? Punguza tamaa. Unapendaga vya kunyonga tu, vya kuchinja uviwezi. Punguza tamaa. Mimi naenda kubeba mabegi yangu, naondoka. Wala sibishani na wewe. Ila usia wangu, punguza tamaa. Hivi vya kunyonga, vya kuchinja vikija hutoviweza. Alafu mume wangu akakupigie simu wewe kama nani? Asinipigie mimi mke wake. Eti mume wako kanipigia simu kwamba kashakutoroka, wewe hakutaki, kaondoka. Hata mimi simtaki. Mimi mwenyewe binafsi simtaki. Na wewe ulikuwa unajua kama nilikuwa namwektia. Mimi naenda kubeba mabegi yangu naondoka. Sio shida.
Mtu mzima tishiwi nyawa hata siku moja. Naona unaongea sana. Yaani hata uongee kitu gani haiwezi kubadilisha kile nilichokiamua. Yaani hata uongee nini, msimamo wangu uko pale pale kwamba muondoke, maisha yangu yaendelee. Yaani usinitishe ukadhani kwamba mimi naogopa. Yaani kama ningekuwa kuogopa ningeogopa uchawi wako na wala nisingekusemesha. Lakini nimekufuma unaniloga na nimekaa kimya. Si umeelewa eh? Na nikakwambia kwamba nimekushtukia. Kwa sasa kuhusu kuondoka ndani ya nyumba yangu nimeamua ondokeni, nimechoka. Alafu ninavyoona naona kama unachelewa. Vya kuchinja, vya kunyonga, vya kufanyaje? Siogopi chochote. Sijui unaelewa mama eh? Kwa hiyo naomba tu uendelee na maisha yako. Naomba muondoke nijinafasi kwenye nyumba yangu. Nimewachoka. Hifadhi amuondoke siku zote na wapa hifadhi amuondoke kwa sababu gani?
Haina shida.
Ondoka saa ngapi? Ufanye kwenda. Kwanza naona kama unachelewa. Subiri.
Nafanya haraka.
Tony, tulia basi, tulia. Ostaz, yule kijana yule ambacho tulimzungumzia siku ile, ndio huyu hapa. Anaitwa Tony. Na huyo ndo mama yake mzazi.
Sawa. Nashukuru kuwafahamu. Na nadhani kwa wakati huu hatuna muda wa kupoteza sana kutokana na hali ya mtoto.
Ndio.
Nafikiri nifuate mkeka ndani ili tuweze kufanya dua.
Sawa. Au mama anasemaje?
Yeah, ni kweli kwa sababu ndicho kilichotuleta. Tunahitaji tupate dua kwa ajili ya mtoto ili aweze kuwa sawa. Sio unaona hivi ninavyoteseka babangu.
Atapona tusijali.
Sawa.
Mama, videla vyako hivyo hapo, vipensi ngwema unao viko humo na vitu vyako vyote nimeweka. Sidhani kama kuna ambacho kimebakia ndani. Na pale kwenye dressing table nimekutana na vipisi vyako vya wanja vya sina bwana. Mwanamke mzima unapaka wanja vipisi? Si bora hata mimi nisiyepaka, najulikana kabisa sipaki. Vitu vyako hivyo unaweza ukaenda. Ila sasa nilikukataza kuingia ndani kwangu, lakini kwa sasa naomba uingie. Kwa sababu yule taila wako yule nimeshindwa kumbeba. Kashajinyia. Pia siwezi kumburuta. Yaani hata angekuwa hajajinyia, siwezi kumburuta. Si unanielewa? Naomba uingie kamchukue taila lako muondoke. Unanielewa? Maisha mengine yaendelee.
Sawa, haina shida. Ila kwa haya unayoyafanya, Mungu yupo atanilipia. Wala sina shaka.
Tony, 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 Tony.
Tony!
Wasazi. Tony. Tony.
Usijali, kuwa na amani. Huyu atapona.
Atakuwa sawa kweli mwanangu?
Atakuwa sawa. Imani yako ndiyo ambayo itamponya. Naomba ukae kwa kutulia. Mlaze hapo.
Mwanaume huyu kuniacha mimi, kunitelekeza na kumpigia simu Recho mimi kuniacha kweli mimi. Asante Mungu. Mungu nisaidie mimi, sijui pa kwenda, sijui cha kufanya na huyu mtoto mimi. Najuta, najuta. Kaka, samahani, nakuomba. Naomba unisaidie maji ya kunywa ninywe na mwanangu. Asante kaka.
Samahani sana dadangu. Nikikutizama sura yako na haya mazingira ulionayo hapa, ni dhahiri shahiri kwamba wewe una matatizo. Unaonekana, unajua sisi ni binadamu, hata sura zetu hizi zimeumbwa na haya. Na ili kusudi tuutimize Utanzania wetu ni lazima tusaidiane katika namna moja au nyingine. Si vibaya kama ukishare na mimi maumivu ulionayo. Hivi una shida gani?
Kaka, stori yangu ndefu. Stori yangu ndefu kaka. Nimefukuzwa nyumbani kwangu, rafiki yangu kanizulumu nyumba yangu, na mume wangu kanikimbia, na mtoto wangu kama hivi unavyomuona, sielewi.
Pole sana dada yangu. Unajua mitihani tumeumbiwa sisi binadamu. Katika maisha ili uweze kufanikiwa ni lazima upitie changamoto dada yangu. Lakini pole sana kwa hayo ambayo yamekukuta. Huyo mwanaume alikuwa ni mumeo au ni vipi?
Ewa ndo ndoloza na huyu mtoto.
Basi sawa, mimi ningependa nikusaidie katika hili kama hautojali. Lakini
Kaka, unataka kunisaidiaje? Hapa nilipo sina hata pa kwenda. Sina pa kwenda. Sijui naenda wapi. Sina shilingi 100. Sielewi hapa nilipo. Yaani sielewi. Nimetoka mimi na haya mabegi. Vitu vyangu vingi vimezulumiwa. Kwa hiyo nimepewa mabegi, sijui ndani kuna nguo zangu. Sijui kuna nguo za mwanangu, sijui kuna nini. Sielewi.
Pale ninapoishi, naishi katika nyumba ya urithi. Kwa hiyo si vibaya kama nikiondoka na wewe twende mpaka nyumbani kwangu, lakini utanilipa kodi. Yaani nitakupangisha.
Kwa kiasi chochote cha fedha utakachokuwa nacho mimi nitakusaidia.
Sasa kaka, sasa unataka kuniletea habari zingine ambazo hapa hazipo. Nimekwambia sina shilingi 100. Sina chochote. Sasa unaniambia tena ukanipangishe, nakupa nini mimi? Kama unanisaidia nisaidie. Nitakapofanikiwa siku mbili tatu akili ikitulia, nitakupa chochote, lakini sasa hizi mimi unanipangisha na hela iko wapi?
Sasa hayo ndiyo maneno ya kuzungumza. Unajua mjini hakuna kitu cha bure. Kwa hiyo kama utanisaidia kwa namna moja au nyingine itakuwa si vibaya. Basi twendeni nyumbani kama hamtojali.
Hiyo wewe, hebu tuone. Acha nimepewa na mama.
Kwa nini umechana hiyo hati? Kwa nini umechana? Eh? Kwa nini?
Ai mama, unaniumiza.
Kwa nini? Kwa nini? Mpumbavu mkubwa wewe. Yaani nakukabidhi hati alafu unampa mwenzako na nani? Mshenzi wewe. Wewe. Nikukuta kwenye gari. Mjinga mkubwa wewe. Wewe unajua thamani yake hii? Ustazi, kafungua macho mwanangu. Tony. Mzee Simba. Tony.
Tony.
Mwanangu.
Tony.
Mama.
Tony mwanangu. Umenikumbuka? Ni mama yako.
Ustazi.
Jamani. Mzee Simba. Ustazi.
Sheikh.
Naam.
Asante sana. Shukrani sana. Asante sana.
Niliwaambia ya kuwa imani yenu ndiyo ambayo itawaponya.
Ndio.
Siku zote ukiamini kitu lazima kitakuwa vile ambavyo unaamini. Na haupaswi kunishukuru mimi. Unapaswa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo muweza wa mambo yote.
Ni kweli Sheikh. Anayepaswa kushukuriwa ni Mungu ambaye kaumba mbingu na ardhi. Lakini katika hili Mungu ametenda kupitia wewe. Hivyo nikikushukuru wewe, naamini moja kwa moja shukrani zangu zinafika kwake pia. Narudi tena kusema asante sana ustazi, shukrani.
Basi sawa, tuseme inshallah.
Hata siamini. Nyanyuka, nyanyuka mwanangu. Nyanyuka. Nyanyuka. Jamani. Mzee Simba. Jamani Tony wangu.
Tony.
Mzee Simba,
Naam ustazi.
samahani kama hutojali.
Bila samahani.
Nilikuwa nataka nikupe darasa kidogo. Unajua kwenye huu ulimwengu una mambo mengi sana, na najua mmezunguka hospitali nyingi sana na mmepoteza pesa za kutosha pasipo kupata tiba ya kijana wenu. Na hii hata kama mngetoka kwenda India au China wala msingepata tiba mbadala. Lakini ninachotaka kuwashauri ni kwamba mnatakiwa mfanye sana ibada na mumshirikishe Mungu katika kila jambo. Hii ndio itakuwa kinga pekee ya kuwaweka nyie salama. Wala sitamani kuona hii furaha iliyopo baina ya mama na mtoto inatoweka tena. Kwa hiyo kwangu mimi ni hayo.
Inshallah tutafanyia kazi ustazi.
Tunakushukuru sana ustazi, na ni kuahidi tu tutafanyia kazi Tutafuata ushauri ambao umetupatia. Asante sana.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa kunielewa na niwaruhusu tu muende.
Shukrani.
Baba! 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 Baba!